Na umoja wa kitaifa, kwanza kuna watu wawili lazima tuwaheshimu sana: rais wa nchi, mkuu wa nchi, amiri jeshi wa majeshi na mkuu wa serikali, kama mnataka nchi isisambaratike. Lakini ya pili ni marais wastaafu. Mimi nashangaa hao watu kwenda kufungua makaburi ya marais wastaafu, kwa sababu hawa marais wastaafu ni sawa sana rais walio madarakani. Tofauti yake ni kwamba muda wake wa miaka 10 umemalizika. Sasa mimi nataka kusema hizi chokochoko kwa sababu tunaweza tukatumia huu mchanga wa dhahabu ukatuvurugia nchi hii, ukatuharibia nchi hii. Huu umoja na mshikamano tulioujenga haijawahi kutokea. Ni nchi chache za Afrika unaweza kuta watu marais wanaachiana madaraka kwa vipindi vya miaka 10. Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere alikaa miaka 23. Amekuja rais wa pili Mwinyi miaka 10. Rais wa tatu Benjamin Mkapa miaka 10. Rais wa nne Kikwete miaka 10. Na tunaye huyu rais wa tano. Nchi inakuwa na amani. Na tukatengeneza katiba nzuri tu ya kusema rais akishatoka katika madaraka yake lazima alindwe na katiba, mtu asimchokonoe, atunzwe na apewe heshima. Leo kuna baadhi ya wabunge wanaacha agenda ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kupambana na watu waliohusika na kusaidia hii swala la kuibiwa haya madini yetu. Wanakwenda kuwataja Rais Jakaya Kikwete, Rais Benjamin Mkapa. Kwanza wajue kuna, kwa mujibu wa katiba, hawa marais wanalindwa. Huwezi kuwasema mpaka kwanza hivyo vipengele vinavyowapa kinga uvifute, uvitoe. Kwa hiyo huwezi kuanzisha kampeni kana kwamba hao watu wamekwisha ondolewa kinga. Huo ni uchochezi, kufanya watu waasi. Kwanza wakatae agenda inayoendelea, kwa sababu hawa marais ni sisi wenyewe tumekubali walindwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hizi chokochoko ambazo tunazifanya kwa kisingizio cha mchanga wa dhahabu, wakati rais mwenyewe Dr. Magufuli ana uwezo wa kulisimamia vizuri, na hapo atakapokwama si atatuambia sisi wafuasi wake. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kwa spika wa bunge achunguze sana, sana ile bunge, kwa sababu hayo maneno ya kejeli ya kuwasema marais wastaafu, huo ni uchochezi na matokeo yake nchi itasambaratika. Na kuliko nchi isambaratike, ni afadhali tumwombe rais tulivunje hilo bunge kama halijui kwa nini limekuwa pale, kwa sababu hatuwezi kuwa na bunge linalopasua nchi. Bunge livunjwe, rais ashtaki kwa Watanzania kwamba na agenda ya kufufua uchumi, rasilimali za nchi nataka kuziokoa, lakini na bunge ambalo linanitukana, linanikejeli, haliniungi mkono. Kwa hiyo nalivunja, naenda kwa wananchi. Wananchi, nipeni watu wa kufanya kazi nao. Mimi nafika pale napendekeza hivi kwa sababu hii kitu kinachojitokeza sasa hivi hatuwezi kusambaratisha nchi yetu kwa ajili ya ujinga tu, upuuzi wa watu wachache wasiojua namna gani nchi inaendeshwa. Kwa hiyo yangu ni kuwataka Watanzania kwamba tumehangaika sana tangu Rais Julius Kambarage Nyerere atoke, ndiye alisema madini haya tusiyachimbe mpaka tutakapopata vijana wetu walioelimika. Haya yamechimbwa hapo katikati. Sasa amepatikana Dr. John Pombe Magufuli ambaye anataka kuangalia tumechimba ni nini kilichimbwa na nani ameyachukua hayo madini na fidia yetu itakuwa namna gani. Na naona anafanikiwa. Wale watu wamekwisha salimu amri, wale watu wamekwisha kukubali kuja mpaka Tanzania. Ni rais gani wa nchi za kigeni anaweza kuwaita watu wezi waliotuibia, lakini bado wanakuja kwa unyenyekevu na kusema wako tayari kulipa chochote kitakachokutwa kimepotea. Kwa hiyo mimi ndo wito wangu kwamba jamani, tukipoteza nafasi hii, shughuli yetu Kwa ajili ya ujinga au kutojua, tukamwacha rais huyu akahangaika mwenyewe, wakati anatuhangaikia mtu ambaye amesema yuko tayari kupoteza damu yake. Ni watu wangapi duniani waliojitokeza waziwazi hivi wapoteze maisha yao, damu yao? Kila mtu anajipenda bwana. Kwa hiyo yangu ndio hayo, lakini nachosema kazi ya rais ni nzuri. Mimi na hakika atatengeneza historia Tanzania na Afrika na duniani. Nyerere alikuwa ndo rais aliyetuletea uchumi, aliyetuletea uhuru. Lakini rais wa pili atakayekuwa ametupigania uhuru wa kiuchumi atakuwa Dr. John Pombe Magufuli. Tumpe hiyo nafasi na tumpe heshima anayostahili kupewa.